Maji, karibu sana katika Jicho la Uchaguzi 2020 na Watetezi TV kutoka Dar es Salaam, muda ambao ni muda wa lala salama kwenye kampeni kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 nchini Tanzania. Tayari tumeshuhudia muda ambao mpaka sasa baadhi ya wagombea wakipita katika maeneo ya wapiga kura na kunadi nini ambacho watafanya. Wapo wale ambao ndio wanashiriki kwa mara ya kwanza, lakini wapo wale ambao wanaomba tena kudhaminiwa ama kupewa tena ridhaa na wananchi waweze tena kuwatumikia. Vipo vyama pia vingi ambavyo vinashiriki uchaguzi huu wa mwaka huu, kama ambavyo nchi ya Tanzania iliingia katika mfumo wa vyama vingi toka mwaka 1992 na kufanya uchaguzi wake wa kwanza mwaka 1995 katika mfumo wa vyama vingi. Nasi basi tumekuwa tukuletea mfululizo wa vipindi mbalimbali tukiangazia mengi yanatokana na kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kuanzia ngazi ya michakato ndani ya vyama na sasa muda wa kampeni, ambapo tunakuwa tunalika hapa watu mbalimbali, wanasiasa, lakini pia wachambuzi wa masuala mbalimbali ya siasa pamoja na wananchi, kutaka kusikia mawili matatu kutoka kwao, wanaonaje mwenendo mzima kabla ya kufika huko ambako kutakufanyika maamuzi ya kwenye sanduku la wapiga kura. Hapa hii leo tumemwalika Onesmo Olengurumwa. Onesmo ni zao la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia yeye kama nakumbuka vizuri ni kada wa zamani wa Chama cha Mapinduzi, akishiriki siasa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kina Nape na huyo wanamfahamu Onesmo wakati ule wako UVCCM, na kuna wakati alijaribu kugombea uwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Ngorongoro. Sijui ilikuwaje, nitamuuliza baadaye. Lakini pia amekuwa ni mdau wa masuala mbalimbali ya haki za binadamu hapa nchini Tanzania, akifanya kazi sehemu tofauti, na yeye kitaaluma ni mwanasheria. Nitakuwa naye hapa kutaka kumsikia, nikiwa na maana kabisa kwamba nikiwa na imani kubwa kwamba ameshiriki chaguzi hizi mara nyingi kwa namna moja ama nyingine, akiwa kama mwanasiasa, akiwa kama mdau wa masuala ya uchaguzi, lakini pia akiwa kama Mtanzania wa kawaida kabisa, akiwa mpiga kura. Onesmo, karibu sana. Karibu sana studioni kwetu.
Asante sana, asante, asante sana.
Na kwa kuanza tu nisema mwanzo wakati nikitambulisha hapa kipindi chetu ni dakika za lala salama. Sasa tunakwenda kwenye ungo ya lala salama, kwa maana ya kwamba tayari wale wenye nguvu wameshafanikiwa kupita katika maeneo mengi, wananchi wamewaona, wamewasikia, na sasa tunakwenda, huu ndo mwezi wenyewe. Pengine tathmini yako kwa ujumla toka tumeanza kampeni mpaka leo tulipofikia hapo, Onesmo.
Asante, kama ulivyokwisha sema, by historia mimi nimezaliwa kwenye familia ya kisiasa toka mwanzo, lakini pia binafsi nimeshiriki siasa katika umri mdogo, kama unavyofahamu miaka 2005 tukiwa chuo huko, mpaka tunakuja tunamaliza. Tumefanya kazi kubwa sana ya UVCCM, tumesaidia vijana, tulimpelekea mwaka 2005 Rais JK Kikwete pale Double Jubilee, vijana wengi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini kwa hiyo nikawa kwa muda mrefu nikashiriki siasa za ndani ya Chama cha Mapinduzi, kama vile tu kuenzi familia yetu ambayo ilikuwa ni sehemu hiyo ya Chama cha Mapinduzi. Lakini baadaye nikaona kwamba naona kama njia yangu sahihi ilikuwa ni ya kwenda kutetea haki za binadamu zaidi, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi zote. Nilipokuwa chuo nilikuwa nafanya kazi za siasa, lakini pia za masuala ya human rights, kwa sababu nilikuwa rais wa chama cha watetezi wa haki za binadamu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo baadaye nilivyotoka chuo nikaona nijikite zaidi kwenye eneo la haki za binadamu na eneo zaidi la taaluma. Hapo ndipo nilipoanza kutenganisha shughuli za siasa. Lakini mwanzoni kabisa toka nilikuwa chuo nilikuwa ni mtu ambaye nimepanga siasa na nimefuatilia siasa, na mimi kuacha kwangu kuwa active mjumbe, kwa mfano nilikuwa mjumbe wa baraza la UVCCM.
Ulikuwa ukifanya siasa.
Baada ya kuamua kuacha shughuli zote hizo, nikaamua sasa kusema kwamba sitakuwa mwanasiasa ule wa majukwani wa kushiriki siasa za moja kwa moja za vyama, lakini nitabakia kuwa Mtanzania ambaye nafuatilia mambo vizuri. Kwa hiyo kimsingi chaguzi zote 2010, 2015 nimekuwa nikizifuatilia, na hata huu pia naendelea kufuatilia binafsi kama Mtanzania, lakini kama mwanasheria. Kwa hiyo niseme tu kwamba
Tunakwendaje?
siasa za mwaka huu zina, kwa watu ambao tuna jicho la chaguzi zilizopita 2010, 15 na huu, tunaweza tukasema zina utofauti wa namna moja au nyingine. Kwa mfano tunapozungumza masuala ya vurugu, violence, electoral violence, kwa mwaka huu utaona toka kampeni zimeanza ulikuwa ni uchaguzi wa kipekee ukilinganishwa na ule wa 2010. 2010 utakumbuka mpaka kuna watu waliuawa, polisi walikuwa wanapiga mpaka Risasi za moto na kuna watu walipoteza maisha kule Arusha, unakumbuka enzi za Dr. Slaa. Lakini tumekuja 2015 tunaona hiyo ikapungua kidogo, na safari hii tumeona tumeanza vizuri. Ni hapa katikati tu tuliona wiki moja iliyopita hivi kulianza zogozogo la kupigapiga mabomu, lakini tulikuwa tumefurahia kuona kwamba polisi wetu, vyama vyote vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi vinalindwa vizuri na polisi, vinafanya mikutano yao polisi, wananchi wanakwenda tena wakiwa na furaha na wanarudi, hakuna mmoja aliyejeruhiwa au aliyeweza kupata tatizo lolote. Hilo lilikuwa kwetu linatupa faraja kwamba sasa tunaendelea kumbe.
Kabla hujaendelea sana, umezungumza swala nadhani la Nyamongo kule Tarime, la polisi, lakini pia na maeneo mengine tumeona Arusha pia. Hii inatoa tafsiri gani? Kama tulianza vizuri, lakini tumefika sehemu tena tumeona haya mambo japo kwa mbali, lakini hatukutegemea kama angeweza kutokea kwa maana ya kuangalia tu namna ambavyo tumeanza.
Ya, ni jambo ambalo nadhani likiachwa bila kufanyiwa kazi ni viashiria sisi tunaita triggers of election violence, yani ni viashiria vya vurugu za kiuchaguzi kama hivyo visipofanyiwa kazi vinaweza vikaja kuwa vitu vikubwa sana kwenye uchaguzi na baadaye hata kupoteza ile amani tuliona. Kwa hiyo tunashukuru kwamba vimetokea kwa uchache na tumeona kama vile vimekuwa vikifanyiwa havikuendelea. Kwa hiyo maana yake vimetoka toka mfano ilivyotokea Nyamongo tukasikia ingine, lakini hatukuona mwendelezo wake. Kwa hiyo na nafikiri vyombo husika, tume pamoja na wadau wengine wameona kwamba ni muhimu kuzungumza na askari wale kwamba busara itumike mara zote, kwa sababu huu ndio muda wa uchaguzi. Huu ndio muda ambao wananchi, wanasiasa, kila Mtanzania, kwa sababu katiba inasema mambo mazito yenye mustakabali wa taifa kila mtu anapaswa kushiriki. Kwa hiyo uchaguzi ni kitu ambacho kila Mtanzania, uwe hospitalini, uwe shuleni, uwe, ndio maana mimi kidogo napingana na wale ambao wanasema kwa nini wanafunzi wanakwenda kwenye mikutano. Mimi hilo binafsi nakataa, kwa sababu uchaguzi ni wa kila mtu. Hata kama mwanafunzi yule apigi kura, lakini baada ya miaka 5 unakuwa inawezekana leo asipige kura, lakini uchaguzi ujao atakuwa amepiga. Kwa hiyo wananchi tunaendelea kufanya, tunafanya indoctrination. Tunawafanya Wanatanzania wadogo walioko mashuleni waone umuhimu wa kufuatilia uchaguzi.
Maswala ndio.
Atakumbuka kwamba leo mimi nilikuwa darasani la 3 la 4, nimetoka nimeenda kumsikiliza labda Magufuli, nimetoka kumsikiliza nani, Lissu. Sasa labda itamfanya yeye mwenyewe aone umuhimu wa kufuatilia mambo ya msingi. Kwa hiyo uchaguzi ni wa kila mtu, hata kama mtu yuko kwenye wheelchair, yuko wapi amelala kwenye wodini kule, anapaswa awekewe TV, awekewe nini aweze kuangalia. Kwa hiyo
Kwa hiyo kumbe hicho ambacho nimekuona pia mara nyingi kukosolewa kwa baadhi ya vyama kuwa vinasomba wanafunzi kwa pia kwenye kampeni. Kwa kuwa unaona kama sio shida.
Mimi kwangu naona sio shida. Tatizo tu ni kwamba wafanye hivyo kwa hiari yao, lakini kushirikisha watoto wetu kwenye mambo ya msingi. Mtoto unavyomlea ndivyo akuavyo. Ukiwa na mtoto pale nyumbani ukawa unamshirikisha kwa yale mambo unayofanya, kwa mfano kama wewe ni mfanyabiashara ukaanza kumshirikisha shughuli zako za biashara, atajifunza na atapenda biashara. Kwa hiyo tujenge utaratibu wa kushirikisha watoto wetu yale mambo ambayo tunadhani yako kisheria ni ya msingi ya kijamii. Masuala ya uchaguzi ni mambo ambayo ni ya msingi katika jamii yetu, yanalindwa kikatiba na kila mtu anafanya, sio dhambi. Kwa hiyo watoto wetu wakijifunza wakaona, tutakuwa tumewaandaa vizuri wapende, kwa sababu sasa hivi tuna changamoto pia ya Watanzania baadhi wengine kutojihusisha au kutokufuatilia mambo ya msingi. Kwa hiyo tukianza kulea watoto wetu vizuri, wakafika katika hatua ile ambayo tunadhani wao watapenda vizuri mambo ya msingi, kufuatilia mambo ya msingi. Na ndio maana sasa hivi kwenye mitandao huku utakuta kizazi chetu na vizazi vingine ambao viko vya kati hapo, muda mwingi sana wanatumia kwenye mambo ambayo si ya msingi kwenye mitandao huku. Kwa hiyo tukiwajenga watoto wetu waone kwamba kumbe kufuatilia mambo haya ya demokrasia, kufuatilia mambo ya uchaguzi ni mambo ambayo kwao ni jambo la msingi, kwa sababu usipowafanyia hivyo sasa mwisho wa siku utaona wao wanafuatilia tu mambo mengine mengine ya kijamii ambayo sio. Mimi binafsi mtazamo wangu nadhani kushirikisha makundi yote ya kijamii kwenye uchaguzi ndio afya zaidi kuliko kuwapa wengine, kuwafungia wengine ndani na wengine kuwapa fursa ya kushiriki au kufuatilia mambo ya uchaguzi.
Umefanya sasa umenikumbusha mbali na kutanua uelewa wangu kwenye hili. Maana nilikuwa nafuatilia mjadala huu kwenye mitandao ya kijamii. Baadhi ya vyama vinalalamika kwamba kuna vingine vinasomba wanafunzi, yes, ikahama kwenye watoto ikaja kwenye wanafunzi. Na umenikumbusha mbali, nakumbuka mwaka 1995 uchaguzi wa mara ya kwanza wa vyama vingi nilikuwa mkubwa, lakini sikuwa na vigezo vya kupiga kura. Nilikuwa nakwenda kwenye kampeni zote.
Yeah.
Ndio maana hata alivyokuja mzee Mrema hapa Watetezi nikamwambia kama nilikuwa kwenye kampeni zako mara zote. Sasa hapa shida ni shida kumbe sio watoto, lakini shida ni nini? Wanafunzi au watoto?
Maanake Onesimo anatoka nyumbani ni mtoto wake anakwenda kwenye siasa, sio mbaya.
Ya, ndio maana
Lakini kuna chama kinawafuata wanafunzi wakajaze watu. Hapo nini ni nini?
Sasa mimi nadhani ni kuweka utaratibu. Hili swala limekuja kama taifa, tuweke utaratibu mzuri tu namna gani tunaweza tukawashirikisha watoto kwenye mambo ya msingi ya kitaifa kama haya mambo ya uchaguzi. Kama tunaweza kuwashirikisha kwa mfano katika maadhimisho mengine ya msingi na vitu. Mimi nilivyokuwa nakuwa nilikuwa nafuatilia sana mambo ya siasa, na ndio maana nikaja yanayofanyika pale na wazazi wangu, na kwa siku na mimi nikaja nikawa na hiyo interest. Kwa hiyo mtoto unavyomlea vizuri, tusiwanyime watoto fursa. Mimi nadhani kama taifa tunachopaswa kufanya ni kwamba ni kweli kwamba hatuwezi tukawa tunafanya wanafunzi waache kwenda madarasani, wao wanahudhuria mikutano ya kisiasa, lakini inapotokea fursa ya wao kushiriki, yani tusiwatoe watoto madarasani, lakini fursa ikitokea kwamba wao wanaweza wakashiriki, kama wakati huo labda mgombea fulani yuko eneo lao na labda shule sio muda wa shule, labda ni weekend au ni wapi, au muda wa shule umeshapita, kwa sababu wengi wanatoka saa 9 saa ngapi, wawe huru kwenda kushiriki.
Mihadhara ya siasa.
Mimi nadhani ni kuangalia tu modality ni kwamba namna gani tunawashirikisha watoto vizuri kwenye masuala haya ya uchaguzi, lakini sio watoto tu. Na mimi hoja yangu kubwa hapa ni kwamba kila Mtanzania apewe fursa ya kushiriki kwenye masuala ya demokrasia, kwenye masuala ya kutafuta viongozi wa nchi, kwa sababu hapo ndipo tunajenga taifa. Taifa linajengwa wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo ukimwacha mtu mwingine, ukiacha kundi fulani nyuma, unakuwa hujalitendea haki hilo taifa. Ndio maana nimesema hata mtu aliyoko wodini kule, ili mradi tu hayupo ICU, anaweza akaona akasikiliza, wanapaswa kuwekewa mazingira yote, hata kule wafungwa. Kwa mfano kitu ambacho tunasikitisha tu ni kwamba, kinachosikitisha ni kwamba miaka yote tumekuwa tukipigia kelele hata wafungwa washiriki vizuri kwenye masuala ya uchaguzi, wakati mwingine hata ikiwezekana kama basi wagombea hawataweza kwenda kuzungumza nao kwenye magereza kule, basi wapewe hizo linki za ma TV, magazeti na vitu vingine vyote ambavyo wanaweza wakavitumia kwa access. Lakini pia kupiga kura, kwa mujibu wa sheria zetu za nchi sasa hivi wafungwa hawapigi kura, tumewanyima haki yao ya msingi. Kwa hiyo ushirikishwaji wa makundi yote ni jambo la msingi sana wakati wa uchaguzi, kwa sababu kwanza ndio tunakuwa tunaanza kulea, kuandaa taifa ambalo watu watakuwa na moyo wa kutaka kupiga kura, kwenda kupiga kura. Hapo katikati tumekuwa na tatizo la ile poor turning over, yani kujitokeza kwa watu wachache kupiga kura. 2010 ilikuwa na hilo changamoto. 2015, 2015 kidogo ilienda juu.
Naona kama mara zote
Na ilienda juu kwa sababu gani? 2010, uchaguzi wa 2015 na wa 2010 tofauti yake ni kwamba uchaguzi wa 2015 ulikuwa una uhuru mwingi sana. Watu walikuwa wako huru toka kuanzia kwenye kampeni, kiasi kwamba ile hamasa ikahamasisha watu wengi kushiriki kwenye kupiga kura. Ndio maana utaona watu waliopiga kura 2015 iliongezeka maradufu ukilinganisha na 2010.
2010.
Sasa hiyo ilisababishwa na kwamba uchaguzi unapokuwa umeachia watu washiriki uchaguzi kwa kujiachia kwa uhuru kama ilivyokuwa 2015, inashawishi hata wale ambao miaka yote wamekuwa wakigoma wakifanya nini. Kwa mfano kuna utani umezoea kwamba kwa nini mimi nikapiga kura wakati hata nikipiga kura matokeo yanaweza yasije kama vile nilivyopiga kura. Vitu kama hivyo vimekuwa vikiwafanya watu waone kwamba haina haja ya kwenda kupiga kura. Lakini vyote tukiviweka sawa, tukiweka mazingira sawa, tukawashirikisha watu kuanzia kwenye nafasi za uteuzi, kampeni mpaka siku ya kupiga kura, tukiweka mazingira mazuri, tunaamini kabisa Watanzania wengi watashiriki na wataweza kupata viongozi ambao wao wanadhani ni bora katika kuwaongoza.
Sahihi. Nina maeneo manne hapa ambayo bila shaka yote ni hawa wote ni wadau wa uchaguzi. Kuna Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kuna vyombo vya habari, kuna asasi mbalimbali, lakini pia kuna jumuiya za kimataifa. Wote wale wote ni wadau na wengine wengi tu, lakini angalau kwa hawa tukipita moja moja sio mbaya. Tume ya Uchaguzi tumeona toka mwanzo ilivyoanza, ilipofika na mpaka sasa hivi ilipofika. Sitaki kuingia sana, bila shaka unajua ni unafuatilia, ni Mtanzania, ni mpiga kura. Unaionaje na kwendaje?
Ya, kwa mfano wadau wa uchaguzi, kuna vyombo vya uchaguzi, kwa Kiingereza tunaweza tukasema electoral management bodies. Ni zile, zipo zile ambazo zina masharti au zina majukumu ya kisheria, kikatiba. Kwa mfano tume ya Zanzibar pamoja na ya huku, tuna msajili wa vyama vya siasa, tuna polisi, na hizi ni electoral management board kwa sababu zina majukumu fulani katika uchaguzi ambayo yapo kisheria na kikatiba.
Na kimsingi ukiangalia kwa mfano jeshi la polisi, nikiliangalia jeshi la polisi na kama mdau muhimu sana, na uzuri hata mwaka jana tuliona mwaka 2015 walikuwepo, wamejitahidi kila uchaguzi unavyo, ukilinganisha na jinsi ulivyokuwa tumeanza vyama vingi, kila uchaguzi unavyokuja jeshi la polisi linajitahidi kujiimarisha zaidi na kujitahidi kujitenga na chama chochote, kwa sababu wanakuwa ni wadau wa usalama wakati wa uchaguzi, hawapaswi kuegemea upande wowote.
Kama mdau.
Tumeona uchaguzi toka kampeni zimeanza, wamekuwa wakilinda vyama vyote vya upinzani, wamekuwa wakitoa mazingira mazuri ya watu kufanya kampeni zao, ukiacha tu hizi zilizojitokeza. Kwa hiyo kimsingi mwenendo wao umekwenda vizuri, na tuwaombe tu kwamba waendelee kusimamia amani vizuri, kwa sababu wakati mwingine sasa na kutaka kutumia jeshi la polisi kwa faida yao. Sasa zinapoanza hizo figisu figisu, ndio mwanzo wa kuanza kuona purukushani za hapa na pale na vitu kama, lakini wakisimama imara, na juzi tumemsikia IGP akizungumza, wakisimama imara kama jeshi la polisi kuwa katikati ya kuhakikisha kwamba kampeni zinakwenda vizuri, na zoezi baadaye la kupiga kura linakwenda vizuri, kila kitu kinakwenda vizuri, tunaamini kabisa uchaguzi wetu utakuwa ni mzuri wa amani, na kila mwenye kupata haki yake atapata haki yake kwa mujibu wa sheria na taratibu. Sasa ukija kuangalia vyombo vingine, kwa mfano kama tume ndio ina jukumu kubwa, ile ndio taasisi kubwa yenye jukumu asilimia karibu 100 kwenye uchaguzi.
Tume ya uchaguzi.
Sasa wao wanapaswa kuwa changamoto ni kwamba toka tuna mifumo yetu ya kikatiba na kisheria bado haijaweza kutenganisha utaratibu mzuri wa kuwapata viongozi wa tume kama ilivyo kwa mfano Kenya. Kenya imeweka mazingira mazuri ya namna ya kupata wale viongozi na mazingira mazuri ya kuweka uhuru, lakini bado hata tume tulionayo huku na huku wanapaswa waendelee kutumia misingi ya kikatiba kwamba uchaguzi unapaswa uwe wa huru na haki. Sasa uchaguzi wa huru na haki unaanza kupima kuanzia kwenye uteuzi. Tayari tume niseme tu imekuwa na changamoto kubwa kwenye upande wa uteuzi, kwa sababu kumekuwa kuna malalamiko mengi kwamba vyama vingine vimelalamika wagombea wao wengi wamekatwa wa ngazi ya udiwani na ngazi ya uwakilishi na ubunge kwa bara na visiwani. Kumekuwa na hilo lalamiko. Hilo ni tatizo kubwa ambalo tunadhani tume kama bado ina nafasi ya kufanyia kazi ilifanyia kazi, kwa sababu ni vizuri kuwapelekea watu wagombea, wananchi wao ndio waamue nani wa kumwacha. Makosa yale ambayo yamekuwa yakijitokeza wakati wa uteuzi ni makosa ambayo sisi wanasheria tunaweza tukasema ni technical, ni makosa ya kiufundi ambayo haiwezi kumnyima haki. Sisi siku hizi sisi mahakamani wanasheria, katiba yetu ilibadilishwa na hata baadhi ya maamuzi yalipinga marufuku kabisa kumnyima mtu haki kwa sababu labda wakili alikosea kuandika hati ya kiapo, labda wakili alikosea kuandika dokumenti za kisheria. Huwezi kumnyima mtu haki kwa sababu hiyo. Lazima tufike kwenye jambo la msingi, kwenye haki yake mwenyewe ya msingi. Mtu akose haki kwa sababu tayari mahakama imesikiliza haki yake kaona hana haki. Na nadhani kwenye uchaguzi pia tuondokane na masuala ya kuangalia nani aliandika vizuri, nani aliandika jina vizuri, nani aliandika. Tubaki kwenye yale changamoto zile za kimsingi kwamba huyu hana qualification za kisheria, hana, kwa mfano mtu hajafikia umri wa kuwa kugombea, kwa mfano mtu labda si raia, kwa mfano labda mtu ana yale makosa ambayo ya kikatiba, kwa mfano makosa yale ya kodi na ni yako kwenye katiba. Sasa hayo ndio ya kumfanya mtu ya kumuondoa mtu kwenye, lakini yale mengine mengine amekosea jina, amekosea nini, nadhani hayo yalipaswa kurekebishwa. Mimi maoni yangu ni kwamba maadamu tumeshapita kwenye hilo eneo, basi kwenye chaguzi zinazokuja tujifunze kwamba tufanye maboresho ya sheria zetu, kwamba sababu za kumuondoa mtu kugombea ziwe ni zile kubwa za kikatiba.
Itoshe kutufunza, sio?
Haya mambo madogo madogo, halafu pia tuweke utaratibu mzuri, fomu ziwe zinarudishwa angalau mapema. Halafu wakague, wakiona kuna makosa mtu arudishiwe. Kwa mfano mtu amesahau kuleta picha, isiwe sababu ya kumfanya mtu akose kugombea nafasi ya ubunge kwa sababu amesahau kuleta picha au amelipa risiti hajaleta, amesahau risiti kwa attach. Hiyo ni vitu ambavyo vinatakiwa upewe, uambiwe, upewe siku, rekebisha, rudisha. Lakini sasa zile ambazo ziko kikatiba, kwa mfano mtu anaambiwa hujafika umri, hiyo moja kwa moja huyo mtu anapaswa kuondolewa kwenye. Kwa mimi ushauri wangu ni kwamba tunavyokwenda huko mbele tuondoke. Sheria ni za kwetu, nchi ni ya kwetu, sisi tumetunga wenyewe sheria, tuzibadilishe ili tutoe haki ya Watanzania kupata wagombea ambao wao wenyewe wataamua. Ni mbaya sana katika ulimwengu wa sasa hivi kuacha mgombea mmoja anapita bila kupigiwa kura, kwa sababu Watanzania wote, kwa mfano Watanzania tuko milioni 50 ambao wana vyama, Na uhakika wafiki milioni 10 ambao wako ndani ya vyama, lakini wale ambao hawana vyama ndio wengi. Sasa unapompitisha mtu wa chama kimoja kwamba amepita bila kupingwa, maanake wale wengine ambao hawana vyama unakuwa hujawatendea haki, kwa sababu na wenyewe walitaka waje wapige kura waweze kuchagua nani. Kwa hiyo hizo taratibu hizo nadhani niliweza kuondokana nazo, tutengeneze sheria zetu kwamba ikitokea basi kwamba amekuwa ni mtu wa chama kimoja tu yuko kwenye jimbo fulani, isitangazwe kwamba amepita bila kupinga, bali turudi kwenye ule utaratibu wa kupiga angalau kura ya hapana, ya ndio, kama ilivyokuwa enzi zile chama kimoja, ili angalau kwa yule ambaye anahisi kwamba yule hafai kuwa mbunge wake au diwani wake, basi aende akaweke kura hapana pale, inakuwa tumeshamtendea haki.
Au ndio. Hapana. Abaki na amani.
Ya.
Vipi kuhusu vyombo vya habari? Nimeona kama ni mjadala pia, japo unajadiliwa sana si ndani, naona kama nje wanazungumza sana kwamba vyombo vya habari vya Tanzania mwaka huu haviko kama chaguzi zingine. Wewe unaonaje? Tunakwenda sawa sawa?
Nadhani hiyo ni changamoto kubwa. Ninavyozungumza miaka ya 2015 mimi nilikuwa nazungumza sana kwenye vyombo vya habari. Nakumbuka nilikuwa karibu na kipindi muda mrefu sana pale ITV tunachambua. Na ndio maana nikasema ilisaidia sana watu kuhamasisha watu kwenda kupiga kura. Kidogo sasa hivi tumeona kuna hofu imejengeka sana miongoni mwa wanahabari. Mazingira ya kisheria pia ni magumu sana ya wanahabari kufanya kazi zao kwa uhuru. Tumeona pia fungia fungia magazeti ni mengi, ya vyombo vya habari ni vingi. Vyote hivyo ukivichanganya vinafanya vyombo vya habari vishindwe kujua visimamie wapi. Vyombo vya habari vimeshindwa kufanya mfano wa Tanzania waweze kufuatilia uchaguzi huu kama ilivyokuwa 2015. Wameshindwa kutoa wigo ambao ni sawa na mpana kwa vyama vyote kuona namna gani Watanzania wanajua, wanawafahamu. Unapowapa Watanzania fursa ya kuwafahamu wagombea, watajua bwana, wewe kichwa chako sio kizuri, kwa sababu tumekusikiliza sana tukajua wewe hufai kuwa kiongozi wetu. Wewe tumekusikiliza sana tunadhani unafaa kuwa kiongozi wetu. Kwa hiyo ile fursa inapokosekana, unawafanya Watanzania wakapige kura wakiwa hawana taarifa sahihi za wagombea. Kwa hiyo ni changamoto ambayo naiona kwenye upande wa uhuru wa habari, na imechangiwa na mambo mengi kama nilivyosema. Sheria pia zimetungwa nyingi, tumekuwa tukizipigia kelele sheria hizi zinakandamiza uhuru wa habari. Vyombo vyote viwe vya mitandaoni, viwe vya mainstream media hizi za magazeti, TV, hata zile TV za umma, zote kwa ujumla tuna changamoto. Kimsingi tuseme tu kuna shida kwenye, kwa sababu uchaguzi ili uweze kuwa pia uhuru na wa haki, usawa, lazima uangalie pia utoaji wa taarifa.
Kwa hiyo kuna shida kwenye eneo hili.
Je, umetolewa sawa kwa vyama vyote? Utoaji wa taarifa umewafikia Watanzania wanahabarishwa ipasavyo ili waweze kujua. Kwa mfano sasa hivi elimu ya mpiga kura inatakiwa ifikie Watanzania kupitia vyombo vya habari. Elimu ya mpiga kura inatakiwa iwafikie Watanzania wote kupitia platform mbalimbali. Namna gani wa sera za vyama mbalimbali zikoje, zinatakiwa zipitie wakati mwingine kupitia vyombo vya habari, kwa sababu sio rahisi watu wakazunguka nchi nzima. Ukizingatia kwa mfano vyama vya siasa safari hii tumeona karibu vile vyote 15 vifanye kampeni kwa sababu ya kutokuwa na hela. Vyama vingi havina hela vya kufanya kampeni, kwa hiyo wangetegemea sana watumie media kufikia watu.
Ili kuwafikia watu.
Kwa sasa changamoto hiyo nadhani ni ya kuiangalia pia tunavyokwenda huko mbele zaidi kwenye kupiga kura, lakini pia baada ya uchaguzi huu tuangalie namna gani tutaweka mazingira mazuri kuboresha sheria zetu, vyombo vya habari vikawa ni wadau wakubwa sababu kwenye uchaguzi. Ni wadau wakubwa kwenye uchaguzi, lakini usipowapa nafasi ya kufanya kazi yao vizuri unakuwa umenyima sana ule uhuru wa kiuchaguzi, yani zile taarifa za kiuchaguzi zisiwafikie Watanzania wote. Inawezekana kuna chama fulani, kwa mfano CCM kiko mahali kinanadi sera zake, lakini taarifa zisiwafikie wengine, au chama fulani labda kiko ACT kiko somewhere kinafanya shughuli zake. Usipotoa uhuru wa habari, fursa ya habari ile kuwafikia Watanzania, manake hawataweza kujua uzuri au ubaya wa chama fulani. Kwa hiyo kuna madhara makubwa ambayo yanaweza kujitokeza tunapokuwa na uchaguzi ambao hauna ule uhuru kamili wa vyombo vya habari kuhabarisha wananchi kwa ujumla.
Bado niko na Onesmo Olengurumwa tukijaribu kujadili hapa na pale kuhusiana na mwenendo mzima wa kampeni kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 nchini Tanzania. Onesmo, umekuwa ni mdau katika asasi za haki za binadamu kwa muda mrefu, kwa sina mashaka kabisa kwenye eneo hilo kwamba ni eneo lako bobezi, lakini mwaka huu niliona asasi ambazo zilipewa kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura zipo zililetwa. Bila shaka haujafanya kabisa mwaka huu. Pengine wale ambao walibahatika kupata kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura, unaonaje wanakwenda sawa sawa?
Kwanza tunashukuru kwanza tume kwa kutoa vibali kwa asasi za kiraia, nadhani kwa ujumla karibu 300 na kitu, ukilinganisha na 2015 Jumla ya asasi za kiraia zilizopewa vibali jumla bara na visiwani zinafika 400 na kitu. Kwa hiyo tuna pungufu kama ya asasi za kiraia kama 100 kwa mwaka huu, na changamoto tunayoiona kwenye asasi zilizopata vibali hivi vingi vilikuwa vinalalamika rasilimali pesa kwa ajili ya kufanya shughuli hiyo. Kwa hiyo changamoto ni kubwa, ni kwamba asasi nyingi zilizopata vibali mwaka huu hazikuwa na rasilimali fedha, lakini pia rasilimali watu kwa wenye uzoefu kidogo wa kuweza kufanya shughuli hizo. Kwa hiyo ndio changamoto tunayoiona. Na ingine ni kwamba asasi zile kubwa kubwa ambazo zilikuwa kidogo zimefanya hii kazi toka uchaguzi unaanza wa vyama vingi toka 95. Kwa mfano zile taasisi za kidini kama CCT, TEC, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, TEMCO, TASEO, zilikuwa zimefanya kazi kwa muda mrefu sana, zimekuwa zikitoa ripoti kwa muda mrefu sasa. Kwa mwaka huu kidogo hazipo kwenye listi ya asasi hizo. Kwa hiyo inaweza ikawa ni changamoto kubwa kwa namna moja au nyingine, kwa namna gani tunapotaka kupima ushiriki wa asasi za kiraia kwenye uchaguzi, ukiwaondoa hao tunaweza tukasema kwamba tunashukuru kwamba hizi zingine zimepata, lakini ingependeza zingefanya kazi kwa pamoja, kwa sababu asasi za kiraia huwa zinashirikiana. Hizi kubwa zenye uzoefu, zenye rasilimali huwa zinafanya kazi na hizi zingine ambazo sasa unapokuwa umewatoa hawa wapo, hata hizi zingine ambazo tumesema zinaendelea kujifunza zaidi, nazo zitakosa nguvu, kwa sababu zinakuwa mara zote chaguzi zote huwa zinategemeana, huwa hizi kubwa zinawapa hao walioko mikoani huko wanasimamia na nini. Kwa hiyo sasa tutakuwa tuna changamoto ya kuwa na uangalizi wa ndani, domestic observers, haitakuwa bora kama tulivyokuwa tumezoea kwenye miaka ya nyuma. Lakini changamoto nyingine ni kwamba hata sasa hivi ile international observers pia wale kutoka nje hawako kikamilifu kama tulivyozoea miaka yote. Taasisi kubwa nyingi za kimataifa, kwa mfano kama African Union, European Union ya Ulaya, na zingine nyingi, Commonwealth, SADC, sidhani kama nazo zimo kama watu ambao wametoka nje kuja kuangalia. Kwa hiyo uchaguzi ukikosa uangalizi au jicho la pili, nayo pia inaweza kawa ni changamoto kubwa, kwa sababu huwa inasaidia nini faida ya kuwa na uangalizi ni kwamba inasaidia tume yetu ya uchaguzi kupata taarifa kutoka kwa wadau wengine, asasi za kiraia, kwamba nini kilikuwa kinaendelea, changamoto zilikuwa ziko wapi, kwa ajili ya kujiboresha kwa ajili ya uchaguzi mwingine. Ndio maana hizi ripoti huwa wanapelekewa wao, wanaziona. Kwa mfano uchaguzi 2015 zile taasisi zote za ndani na nje ziliandika ripoti. Kwa hiyo ukitaka kujua changamoto zilizopo ndani ya zilizojitokeza kwenye uchaguzi wa 2015 unakwenda kwenye zile ripoti. Sasa ukikosa wigo huo au ushiriki mpana wa wadau wa ndani na wa nje, maanake ni kwamba tume yenyewe itakosa taarifa mbadala, ukiacha ile ambao wanaandika wao, zile za wadau wengine zinaweza zikakosekana, maana huwa zinawasaidia hata wao kufanya maboresho kwamba wapi kulikuwa kuna changamoto, wapi kulikuwa kuna nini. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuendelea kujipanga zaidi sasa kwamba tatizo hili lililojitokea mwaka huu basi kwenye chaguzi zinazokuja lisije likajirudia, kwa sababu uchaguzi kama nilivyokushasema unapaswa umshirikishe kila mtu. Ni tukio ambalo linatokea mara chache, lakini ni tukio la watu wote. Haipaswi mtu yoyote akaachwa nyuma, na ndio maana tunasisitiza Watanzania yoyote yule, awe mkubwa mdogo, awe mwenye elimu asiwe ni mwenye elimu, awe mfanyabiashara asiwe mfanyabiashara, awe maskini awe tajiri, ni jambo ambalo wote kwa pamoja tunapaswa kulishiriki na kuchagua kule kiongozi ambao wewe mwenyewe kwa hiari yako umeona kwamba anakufaa kwa kiongozi.
Naam, nina maswali mawili ya mwisho. Moja, tunafanya uchaguzi huu katika mfumo wa vyama vingi toka tulivyoanza mwaka 1995. Tunavyo vyama vingi ambavyo vimesajiliwa na ofisi ya msajili, kwa maana kama vimepewa ridhaa ya kufanya siasa, lakini vingine vimetoa wagombea wa nafasi karibu zote, lakini kwenye kampeni hawaonekani. Hii ina ustawi gani kwenye vyama vingi?
Ya, hii niseme tu swala la kuwa na wa vyama vingi sio la hapa tu, nchi zote. Utakumbuka ya Kenya, utakuwa unasikia zile kubwa kubwa tu, sijui ODM, Jubilee, lakini zipo zingine nyingi. Mtakumbuka 2000 na uchaguzi wa 2000 na Kenya tulikuwa tunaona walikuwa na round up karibu walikuwa wanafika karibu walikuwa wanafika 10, mpaka kina Abdul nani kina ule jamaa mdogo mdogo alikuwepo. Hata kule Marekani unasikia Democrat na Republican, lakini zipo zingine nyingi tu ndogo ndogo. Uwepo wa vyama vingi kwenye uchaguzi kwanza ni haki yao. Ni whether anafanya kampeni asifanye ni haki yao. Lakini pia nadhani ni kulitizama upya kwamba je, kwa sababu uwepo wao pia kuna gharama za hapa na pale na nini, tume inakuwa inapata kazi kubwa ya kuratibu listi kubwa ya wagombea, lakini wakati mwingine unakuta labda pengine wao wengine hawakuwa wako serious na vitu kama hivyo, lakini ni haki yao niseme Kufanya hivyo ni haki yao. Cha msingi tu tunapaswa tujitathmini kama taifa. Je, tunahitaji kuwa na utitiri huo wingi wa vyama vingi au tuunganishe tuwe na vyama vichache ambavyo vitakuwa vinatija kwa taifa? Ikiwezekana, mimi kwa mfano proposal yangu ili kuepukana na ile tatizo la fedha, tukiwa na vyama vichache tunaweza baadaye tukaweka utaratibu kuwe na ruzuku ya kampeni. Huko nyuma nadhani ilikuwepo kwamba baada ya uchaguzi vyama vinapeleka nani vielelezo, gharama za uchaguzi wanapewa. Nadhani baadaye ilikuja ikaondolewa, na sasa hivi kilio cha ukata wa fedha vyama vyote hivi wengine wameshindwa hata kuanzisha kampeni. Ili kuondokana na tatizo kama hilo, tukiweka mazingira mazuri na kuweka utaratibu mzuri wa kuwa na ruzuku za kampeni, nadhani zitasaidia kuondokana na tatizo hili la fedha.
Na nashukuru sana. Swali la mwisho ila hapa, toka umefanya tathmini sasa, toka mwanzo mpaka sasa tunaelekea mwisho, mpaka hapa tulipofikia, unadhani uchaguzi wa mwaka huu unaweza ukawa unatuma salamu gani? Unaweza ukawa unatuma ujumbe gani kwa watawala?
Nashukuru. Kwanza mimi niseme tu kwamba kwa mtu ambaye mimi nimekuwa ndani ya CCM na mwana CCM ambaye of course siko active kwenye majukwaa ya kisiasa, lakini nikianza kwa upande wa chama tawala, uchaguzi huu unatuma picha kwamba ifike mahali sasa waone umuhimu wa kuangalia Watanzania wanataka nini haswa, kwa sababu vilio vile vyote vilivyokuwemo, kwa mfano masuala yote ambayo Magufuli ameyafanyia kazi, lakini bado utaona kwenye kampeni hii Watanzania kuna kitu fulani hawajaridhika. Maana yake ni nini? Nasema kwamba kwa uchaguzi ambao utakuja baada ya uchaguzi, CCM wanapaswa kufanya mambo makubwa sana hapa katikati, na jambo ambalo ni la msingi, wasiruhusu tena Watanzania wakaenda kwenye uchaguzi unaokuja bila kupata yale mambo kwao ni ya msingi. Sawa, masuala ya maji, barabara yanaweza kawa ni mambo ya msingi, lakini kuna mambo mengine ya msingi kabisa ambayo Watanzania wamekuwa wakilia. Sisi ambao tunafanya kazi za haki za binadamu tunafahamu kabisa, na hata Mwalimu Nyerere alikuwa anasema unaweza ukaleta maendeleo mengi sana, lakini uhuru, haki visivyokuwepo. Kwa mfano katiba mpya, mimi ningekuwa leo na nafasi katika chama, ningewaambia tusiruhusu mtu mwingine zaidi ya sisi wana sisi waje watuletee katiba mpya. Wanapaswa watengeneze mazingira, wasiendelee kutumia haya mazingira ya kisheria. Mimi nasema tu kwamba nchi yetu toka tumeingia kwenye mfumo wa vyama vingi, hatukuweza kubadilisha mfumo ule wa chama kimoja kwenda kwenye mfumo wa vyama vingi. Bado tunatumia katiba ile ile, sheria nyingi ni zile zile za mfumo wa chama kimoja, na ndio hiyo sasa chama hichi cha kwetu ambacho ni chama tawala kimeendelea kutumia fursa hiyo kwa muda mrefu. Sasa isifike mahala wasikubali kutumia fursa ya mfumo, fursa ya dola jinsi ilivyokaa kuendelea kusalia madarakani. Ni bora wabadilishe wao wenyewe, alafu watumie mfumo mpya wakiwa bado wako madarakani. Wasiruhusu wakaondoka alafu chama kingine ndio kaja kikatengeneza mfumo mpya wa kiutawala, kwa mfano katiba mpya na sheria tofauti tofauti. Ushauri wangu ni kwamba kwa miaka hii mitano, huku nyuma tayari Magufuli ameshafanya mageuzi mengine mengi ya miradi ya maendeleo na nini. Nadhani kwa miaka mitano inayokuja, na nimeangalia kwenye manifesto, kwenye ilani, sikuona mambo kama hayo ya katiba, sikuona kitu ambacho ni oversight kubwa sana. Nadhani Bashiru na wengine watasikia ni oversight kubwa sana, kwa sababu JK aliona umuhimu sana wa kuwapa Watanzania katiba yeye ikiwe yani CCM iwasaidie Watanzania kupata katiba. Inakuwa na afya sana kwa CCM kuliko Watanzania wakaja kudai katiba nje ya CCM. Kuna tatizo kubwa sana na utaona kwa mfano Kenya, KANU walivyotoka Kenya wakaja kudai katiba, wakaja kujiletea katiba yao baadaye. Ni vigumu sana kuja kurudi kwa KANU na nchi zingine, lakini kama watatumia fursa ya wao kuwepo madarakani wakawapatia Watanzania katiba mpya yenye mifumo ambayo sasa imo katika inasimamia mfumo wa vyama vingi. Ushauri wangu ni kwamba Chama cha Mapinduzi kijifunze sasa kuweka mazingira ya kufanya kazi katika mfumo wa vyama vingi, kwa sababu wanatumia nguvu sana kubwa kuendelea kushawishi Watanzania, kwa sababu mazingira ya kwanza yanawaruhusu ya kisheria. Mfumo huu nilivyosema ni ule ambao ulikuwemo toka kipindi cha chama kimoja. Wazungu wanasema Tanzania does not have a full democracy. Hatuja transform kidemokrasia.
Demokrasia ili iweze kutransform, unaangalia vitu vingi sana, unaangalia vitu vingi na sio wanasiasa tu, unaangalia demokrasia vitu vingi sana, katiba, sheria mbalimbali bado zinatufunga tuone Tanzania iko katika, na ndio maana unaona leo hata vyombo vya kwa mfano vya habari vya umma vinadhani tu kwamba ni muhimu, yaani hatujafika hatua tukatenganisha chama na state. Sasa hiyo ni kazi ambayo mimi nilidhani chama kingeweza kukifanya vizuri kabisa, ili na wao waendelee kuendelea kuwepo, wasiruhusu vifanyike kutoka nje, wao wavifanye, tena wana watu wazuri wameingia kule kina Bashiru na nani, wavifanye hivyo vitu wakiwemo madarakani. Vinginevyo kuendelea kutumia mfumo huu wa sasa, wanaona jinsi hali inavyokuwa inavyozidi kuwa ngumu. Binadamu ana hulka ya kutaka uhuru, binadamu ana hulka, hata umweke kwenye gorofa lenye madhahabu ndani halafu kamnyima uhuru asitoke kutembea, yule mtu anaweza asikuthamini. Binadamu wana hulka ya kutaka uhuru. Kwa hiyo sasa watambue kwamba miaka yote hii mitano wamefanya vitu vingi sana, lakini bado ukiangalia kwa sisi wachambuzi, ukiangalia kampeni zinavyokwenda unagundua kuna changamoto somewhere. Sasa mimi nadhani muda huu uliopo hautoshi kufanya hayo, lakini sasa mimi nazungumzia sasa baada ya uchaguzi, kama watafanikiwa kurudi madarakani baada ya uchaguzi huu, wakae chini, watathmini, waone umuhimu wa kufanya maboresho makubwa sana ya kikatiba, kisheria, kimfumo, ili tunapokwenda kwenye uchaguzi wa 2025 twende tukiwa na katiba mpya, tukiwa na mifumo mingi, na ndio njia pekee wanaweza kuitumia kuendelea kujiwekea mazingira marefu, maisha marefu sana ya kiutawala.
Baada ya uchaguzi huu.
Lakini kwa mimi utabiri wangu ni kwamba tukiendelea kwa mfumo huu, nadhani haitachukua muda mrefu. Utabiri wangu ni kwamba tukiendelea kwa mfumo huu wa kutumia dola, wa kutumia system za kisheria za kikatiba ambazo ziko chini ya mfumo wa chama kimoja, kuna muda itafika. Sisi ni binadamu wa Tanzania, tuna vijana wengi hao wanakuwa, kuna muda itafika itakuwa ngumu kutumia hiyo. Sasa wakati huo hawatakuwa na nafasi tena kurekebisha. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwamba, kwa sababu mimi mwenyewe ni kama nilivyosema ni mwanahistoria katika ndani ya CCM, wakifika wakafanikiwa kwenye uchaguzi huu kurudi, nadhani miaka hii mitano wafanye haya mambo ambayo nimeyasema, na uhakika wao wa kuendelea kuwepo madarakani utakuwa ni mrefu sana.
Ninakushukuru sana, nakushukuru sana mtazamaji.
Sawa.
Tunafika mwisho wa Jicho la Uchaguzi 2020, ikiwa nimemulika hapa Onesmo Olengurumwa, mfuatiliaji huyu na mdau wa masuala ya haki za binadamu, lakini pia mshiriki wa siasa zamani, nakwambia ni kada wa CCM zamani kabla hajaamua kuachana na siasa na kufanya mambo ya utetezi wa haki za binadamu. Onesmo, nakushukuru sana. Karibu sana, karibu sana mara nyingine.
Asante, asante sana. Asante sana.
Na nami basi kwa niaba ya timu nzima ya Watetezi TV kutoka hapa Dar es Salaam, hatuna la ziada tena. Tutakutana katika wakati mwingine kuchambua, kuangazia mengi kuelekea katika uchaguzi mkuu. Naitwa Leonard Mapuli, kwa heri.